Nukuu za Mheshimiwa Dr. Doto Biteko.
Tutafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba matamanio ya Watanzania ya kuwatoa kwenye hali ngumu na kuboresha maisha yao tunayafanya kwa bidii kubwa. Tutapimana mkoa kwa mkoa, kila kuota tutaweka vigezo vya kutosha. Mheshimiwa Rais anachotaka ni Watanzania tuwatoe kwenye umaskini, tuboreshe hali zao. Sekta binafsi ni lazima iwe sehemu ya kusaidia kuwatoa Watanzania kwenye umaskini. Watu wa ETDCO 1.4 bilioni vifaa vimeibiwa. Wale wote waliohusika na wizi wa vifaa hivi, wale waliofikishwa kwenye vyombo vya sheria waendelee, wale ambao bado wapelekwe kwenye vyombo vya sheria. Fanyeni kwa uaminifu, ridhikeni na mnachokipata. Akitokea mdokozi mshughulikieni kwa mujibu wa sheria ili tubaki kwenye utaratibu. Nchi hii, hizi fursa zinapokuja ni lazima zije kwa Watanzania. Tukimkuta mtu ameiba au ana vifaa vinavyohusiana na TANESCO, sisi tunajua yeye ndo ameiba, sio amenunua. Nataka niwahakikishie kuwa tunashughulika kampuni hizo wakiwemo Watanzania wanaohusika kwenye udanganyifu huo, ili serikali yetu nia yake ya dhati ya kuwafanya Watanzania kunufaika na miradi hii iweze kutimia. Kwamba vita nyingine inayoweza kupiganwa hapa duniani inaweza isiwe vita ya rasilimali nyingine isipokuwa rasilimali maji. Tujiulize, tumeweka nguvu gani kulinda vyanzo vya maji? Tanzania wanataka maji, wapelekeni maji. Chagueni viongozi watakaowafaa. Chagueni viongozi wa serikali za mitaa watakaokuwa kiunganishi kati ya serikali za mitaa na serikali kuu.
Kazi inaendelea.